Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Shishi Baby pamoja na WOLPER.
Okay.
Na WOLPER bwana amejitokeza kwa SHILOLE baada ya SHILOLE kuonekana amempeleka bwana mpenzi wake ambaye sasa hivi tunaweza tukasema ni mchumba wake kwenda nyumbani kumtambulisha kwa wazazi, kwa sababu anasema kwamba unapoishi na mtoto wa mtu lazima bwana ufahamike kwao.
Kumtambulisha. Kwa maana yake naye anaishi na mtoto wa mtu
Kwa hiyo Romy anaishi na mtoto wa mtu.
Kumbe anaishi kwa okay.
Maanake Romy sasa ndo anatakiwa aeleweke kwa kina SHILOLE kwamba bwana wewe ndo unaishi na mtoto wetu bwana.
Okay. Mtoto wetu. Ila akipata matatizo tujue tunaanzia wapi.
Yeah.
Kitu kikubwa sana, vijana wa siku hizi tunajisahau. Unajua vijana siku hizi unapenda sana, unatamani kuwa na mwanamke, lakini sasa unaogopa kwenda kwa wazazi.
Kwao.
Kwa hiyo unajikuta mtoto siku akipata changamoto, tumbo la ngiri limemkaba. Mtoto unaanza kupoteana ndani sasa.
WOLPER hapa bwana, baada ya SHILOLE kuonekana yupo Igunga, amempeleka Romy 3D kumtambulisha nyumbani. Akaja WOLPER akasema kwamba mimi napenda sana nyoya ya mshale sana, yani
Nyoya ya mshale ndo nini?
nyoya ya mshale, labda kule kwenye mshale, si unajua ule mshale kule kwa mwishoni kuna kuwaga na yale manyoya manyoya kama nyoya la kuku sijui.
Mshale wa yani ni saa yani.
Mshale yani mshale yani wa upinde.
Okay. Wa upinde ule wa kunasia ule. Wa kina Jumongi.
Unaonaga kule mwishoni kule kuna nani?
Kuna yaonekaga vimanyoya manyoya.
Kuna manyoya manyoya. Anasema kwamba mimi napendaga sana nyoya ya mshale sana yani. Waga tu tunamaanisha yetu. Go baby girl, kwamba go Google. Kwamba go Google baby.
Anaweza ikawa na maisha gogo ete au go go.
Au labda go. Yeye amesema go Google baby. Unaona kwamba waga tunamaanisha anasema kwamba waga sisi tuna maisha yetu tu. Go Google baby.
Okay.
Kwamba bwana yeye pamoja na SHILOLE waga wana maisha yao binafsi, wasipangiwe wala hawatakiwi kuingiliwa na mtu yoyote.
Wana maisha yao, wasipangiwe na mtu yeyote maamuzi yao.
SHILOLE akaja akasema kwamba sasa itakuwaje, ndo tushaamua sasa. So unajua wote wana nani?
Wana vijana.
Na taga wanachekwa.
Wanachua kwamba hivi WOLPER ni mdada ambaye ana vijana wengi, akiachana na kijana anaenda kwa kijana. Kwa sababu ukija ukiangalia alikuwa na Suti Kibega, yule alikuwa ni kijana Meja Kunta, sijui Young Killer, nani tena mwingine yupo kabla ya Young Killer. Kwa wote ni wakina Harmonize, kwa Rich Mitindo ambaye ndo alienea mpaka sasa hivi.
Rich Mitindo.
Ni wote ukicheki ni mayang, ni mayang wote.
Wanasema waga sisi tuna maisha yetu tu.
Wana maisha yao wao na SHILOLE. Kwa hiyo SHILOLE naye ukiangalia Uchebe, Sinu Mziwanda, nani huku wote ni machali. Kwa hiyo wao wanajuana.
Huyu mwingine anasema kwamba utamchubua mdomo mshale bana. Kuna kwamba sisi sasa hivi hawasumbui, kwamba sisi sasa hivi hawakusumbui wewe, ndo wewe bwana. Romy 3D pamoja na SHILOLE. Kuna mwingine anasema kwamba WOLPER nanunua iPhone, hiyo tangazo. Kwa sasa kwamba SHILOLE mi anasema kwamba mi wa kijiji cha Mwanzugi, lakini hapo Igunga kuna wezi sio wa nchi hii, kuwa makini sana. Wanampa tahadhari. Kwa sasa kwamba hongera sana SHILOLE, ala awazidishie. Kwa sasa kwamba WOLPER huyu SHILOLE hayupo kwenye listi ya unaowadai kweli. Kwamba WOLPER huyu SHILOLE hayupo kwenye listi ambayo tunajua WOLPER aliweza kutoa tangazo kwamba kuna watu ambao anawadai, sijui alichukua nguo za sikukuu alafu amechapa mwendo mazima.
Ambao anawadai. Kwamba watu ambao anawadai. Na jana akalipwa hela kidogo, akasema wamenilipa hela hii na kesho na hapo mwisho si saa ngapi, ambao ni leo sasa.
Mwingine anasema kwamba SHILOLE, yani watu mna visa nyie, mnaongelea maisha ya watu, yenu ndo kwanza mmewashinda. Kwani akibadili wewe na kuhusu nini? Inawakera nini? Basi kunyweni ukoko wa magongo. Kwamba kunyweni ukoko wa gongo basi ili mfe. Kwamba SHILOLE akibadili wanaume nyie inawahusu nini?
Inawahusu nini?
Sasa kwamba SHILOLE kama SHILOLE na kuelewaga mno, unafanya kile unachoona kinafaa bila kujali nani atasema nini. Umeingia sasa kwamba wewe uturii na wanaume mwezi huu, mwaka huu hauwezi isha Unabadilisha mwanaume, sijui nini tatizo lako. SHILOLE akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba SHILOLE akaja kumjibu kwa kumwambia kwamba na wewe badilisha, kwani bei gani?
Kubadilisha mwanamume. Kwamba wewe unabadilisha badilisha, kwani wewe anakuhusu nini? Tulikuwa tunasema mwaka 2021 tupunguze shobo. Kwa sababu kwa mfano unamwambia mbona unabadilisha na wanaume, wewe inakuhusu nini? SHILOLE amekwambia wewe badilisha, kwani ni bei gani kubadilisha? Ni maamuzi yake tu.
Huyu hapa akaja akisema kwamba hiyo kauli yako sio ya heshima, ulitaka afie kwenye vipigo. Jamani, hakuna kitu kibaya kama kipigo. Sasa kwamba na huyo naye anaenda kutambulishwa sasa mpaka hazeeke, hata kwamba atakuwa akatambulisha wangapi, maana wanaume ni wale wale. Unaweza kusema huyu ana nafuu, kumbe bora yule uliyemwacha. Hakuna mkamilifu. Samahani, lakini sio kwa ubaya. Kwanza kwamba alafu Uchebe mbona amekaa naye zaidi ya mwaka. Mwingine anasema kwamba girl live your life, achana na hao wanao kusema vibaya. Kwa sababu kwamba SHILOLE achana naye huyo, akikuwa ataelewa. Kuna sasa kwamba SHILOLE mwambie mdogo wangu umemzidi, kwamba wamezidi kuchunguza maisha yako. Kuna sasa kwamba anasema SHILOLE show, anasema kwamba show kama upataro kucheza kumekuwa kama pilipili hoho. Yeah. Mwingine huyu hapa anasema kwamba SHILOLE kwamba anakukubali but anavunga tu, anatamani ulipo awepo.
Awepo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba SHILOLE acha kutoa mapovu dada, ukweli ndio huo, tulia na mmoja, sio kutuletea timu ya wacheza mpira hapa kila siku. Anasema kwamba ni kwani wewe ni kocha unachagua wachezaji bora au?
Jamani, mtu ana mambo. Kwa maana yake yeye baada ya kuachana na Uchebe angekaa hivyo hivyo.
Labda ndio au angomana msamaha na Uchebe.
Wanachokitaka yani, si ndio hivyo? Na Uchebe akaendelea kuwa na Uchebe, lakini mtu akishasema kuachana aga kupo kwenye ndoa, mtu ameishi hata miaka 5, miaka 10, miaka mpaka wanazaa watoto, mpaka wanakuwa na ujukuu wengine wanaachana kabisa.
Watu wanazaa watoto.
Kwa hiyo walichokuwa nakitaka labda akae muda mrefu sana ndo aje aolewe, au walikuwa wanataka jojo wanampangia maisha mtu. Lakini ndio alikuwa ameshaamua hivyo, ameshapata mshikaji kapata mshikaji mwingine ambao walianza toka zamani, bado anaitwa SHILOLE mwenyewe, bado anaitwa Zuena, kabla hajatoka kuwa msanii, na inabidi arudi kule alikotoka zamani.
Huyu hapa anasema kwamba SHILOLE badilika wewe, wenzako wanakusema sana, yani hujui tu, halafu ushazeeka wewe. Kwa sasa kwamba mtoto wake anajifunza nini kutoka kwa mama? Kila siku mama anaonesha baba mpya. Hivi na nyinyi, ingekuwa wewe ndio mtoto ungesemaje? Kwa sasa kwamba SHILOLE, tunakutegemea kuwa wewe ndio kioo cha jamii. Watoto wanajifunza nini kutoka kwako? Kila siku baba mpya du. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Si utafute wako nyinyi ni wale wadangaji mnaofanya. Kwa sasa kwamba mnasemaje hapa? Naona wanabishana bishana tu. Bishana bishana hapa, wanabishana bishana. Kwa sasa kwamba sijui Kiswahili na sijui Kiswahili chenyewe kuandika ni tabu, alafu English meza. Hapo naona watu wanaanza kubishana bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba shemu huyo karibu Nyamwezini bwana. Jamani SHILOLE wewe. Kwa sasa kwamba haijalishi kaumizwa kiasi gani na ana umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu, na kutokana na kuwa na mapenzi bora na dhati yasiyo na majonzi wala karaha, ni muda wako sasa kupata mtu sahihi kwako. Nadhani na ndani ya peji yetu pendwa ya kuunganisha amemalizia tena tangazo, lakini kaanza vizuri kwamba
Tangazo. Haijalishi umeumizwa mara ngapi.
haijalishi umeumizwa, lakini ni muda kwamba yeah.
Ni swala la muda tu, unaweza kupata mtu ambaye aliye sahihi kwako.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.